Naitwa Dr. Sara Maongezi, mimi ni mkurugenzi msaidizi magonjwa yasiyo ya kuambukiza, afya ya akili pamoja na madawa ya kulevya. Nafanya kazi Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Tuko kwenye kikao cha leo kilikuwa kina lengo la kuangalia tafiti ambayo ilifanywa katika kundi la kina mama wajawazito ambao pia walikuwa wanaangalia kiwango cha sonona katika kundi la wanawake wajawazito katika mkoa wa Dar es Salaam, na umefanyika katika wilaya zote. Kwanza ilikuwa wilaya tatu, lakini kama mnavyojua sasa hivi wilaya ziko tano, na utafiti umeonyesha kwamba ukitoa tiba ambayo ni ya kuzungumza tu na hawa kina mama ambao ni wajawazito na wanasonona, ulikuwa na uwezo wa kupunguza sana hii sonona. Wanawake wengi kwenye jamii ni wajawazito, wana virusi vya ukimwi, lakini pia wanasonona bila kujijua kwamba wanasonona. Kwa hiyo utafiti huu umeonyesha kwamba kwa njia ya kuzungumza tu unaweza ukapunguza kiwango cha sonona kwa wanawake wajawazito ambao wana virusi vya ukimwi. Na kama serikali tumechukua maazimio na majadiliano na mapendekezo ambayo tunaweza tukayatengenezea matamko ya kisera ambayo tunaweza tukafanya katika mikoa mingine ili wanawake wajawazito wenye virusi vya ukimwi basi wasiendelee kuwa na tatizo la sonona, kwa sababu sonona imeonekana kwamba ni kitu ambacho kiko kwa jamii yote, lakini kiko zaidi kwa mama wajawazito na wenye virusi vya ukimwi. Na kwa sababu hiyo inapelekea hata wakitumia dawa zile za kufubaza vile virusi, wengine wanatumia ndivyo sivyo. Anaweza akatumia leo, kesho yake kwa sababu ana matatizo analala tu, anasahau, au anaamua tu anakata tamaa, hatumii. Basi hata ile kazi ya zile dawa inakuwa haifanyiki inavyotakiwa. Tulikuwa hatuangalii akina mama wangapi ambao wanasonona na wana HIV. Tulikuwa tunaangalia wamama wenye HIV na wenye sonona. Je, tukiingiza ile tiba ambayo ni ya mazungumzo, je, mazungumzo tiba wanaita, ni kina mama wangapi wataipokea? Kwa hiyo ilionyesha kwamba asilimia, hii tafiti ilifanywa mara mbili. Kundi la kwanza asilimia 76 ya kina mama baada ya kupewa hii tiba ya mazungumzo tu, asilimia 76 sonona ikapungua. Wakachukuliwa tena wale wale ambao ilikuwa haijapungua. Katika wale waliobaki tena kwa mara ya pili asilimia 30 wakapungua tatizo la sonona. Kwa hiyo ni utafiti ambao unaonyesha, na uzuri ni kwamba walifundishwa kina mama kwenye jamii ambao sio wahudumu wa afya. Kwa hiyo inaonyesha kwamba pamoja na upungufu wa kutoa huduma katika nchi yetu, kumbe tunaweza kutumia hata wale ambao hawako kwenye huduma za afya kupeleka hii elimu na kufundishana na kuelimishana na tukapata matokeo mazuri. Kwa hiyo kama serikali nafikiri ni utafiti ambao inabidi tuuangalie vizuri, na tukiweza basi tusambaze katika mikoa yetu ya Tanzania baada ya kwamba tumechambua nini kinaweza kutufaa na nini tunafikiria kwamba kwa sasa hivi hatuwezi kukichukua.
Kwa jina naitwa Dr. Fileuka Ngakongwa, ni daktari bingwa magonjwa ya akili. Niko kitengo cha magonjwa ya akili katika chuo cha Muhimbili, na pia ni daktari na natibu hasa kule Mloganzila pamoja na hapo Muhimbili, na pia ni mtafiti. Na tumefanya hii tafiti kwa miaka 5 toka mwaka 2013 na tumemaliza mwaka huu 2018 mwezi huu wa tatu, mwezi wa tatu. Na tafiti yetu ilikuwa ni hasa kwenye chaguzi za afya na zimelenga sana kwa kina mama wajawazito wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini pia wenye sonona. Na tumelenga kwa hawa kina mama ni kwa sababu tumeangalia kwamba ukishakuwa na sonona na mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi na tena ni mjamzito, kunakuwa kuna athari nyingi sana zinatokea hasa kwa mama, Pia kwa mtoto. Tatizo la sonona ambao kwa lugha ya Kiingereza tunasema ni depression ni ugonjwa ambao umeathiri kwa Tanzania ni karibia asilimia 11 katika population yote, lakini ukilenga kwa watu walio na maambukizi ya VVU hii asilimia inaenda mpaka kwenye 48 mpaka 50. Sasa pia ukisogea tena kuangalia kwa mama wajawazito inazidi. Na dalili zake huwaga mara nyingi ni kukosa ari ya kufanya kazi, kuwa na huzuni, kutokuwa na hamu ya kufanya shughuli yoyote, kutokula, yaani kutojishughulisha katika shughuli zote za kijamii. Na hii inalenga hasa katika watu wenye maambukizi ya VVU kutokuwa na ufuatiliaji mzuri wa dawa na pia kutojiangalia wenyewe kiafya, na hasa kwa mama wajawazito ni pia kutokufuatilia yale maendeleo ya ujauzito wao pia na watoto wao. Sasa tumelenga huko kwa dhumuni hilo ili kuweza kusaidia huyu mwanamama mjamzito awe na afya njema, awe na uwezo wa kufuatilia dawa ambazo anapewa za kupunguza makali ya VVU na pia kupunguza yale maambukizi ya kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, kwa sababu kama ukifuatilia vizuri, ina maana utakuwa una uwezo wa kupunguza maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Kwa sasa hizi tafiti zimeanza toka 2013 na tumemaliza sasa hivi, na kwa kuangalia tu ni kwamba tumepunguza sonona kwa kina mama karibia asilimia 76, karibia asilimia 80 kabla hata hawajajifungua. Na pia baada ya kujifungua tukaangalia wale ambao bado waliendelea kuwa na sonona, tukawapa tena tiba. Na tiba hizi sasa ni tiba za mazungumzo, na kwa sababu ya upungufu wa wataalamu wa afya ya akili tumeweza kufanya hizi tiba zikawa rahisi zaidi na zikaweza ili wale waelimishajirika wa jamii au wale ni community health workers ambao hawana utaalamu wote wa kiafya, lakini sisi tumeweza tukawafundisha wao, ambao tumechagua wale wakina mama ambao pia walipitia katika RCH na PMTCT ambao pia nao wenye maambukizi, tukawafundisha wao ili wao waweze kuwapa tiba wenzao wenye sonona kipindi hicho. Na hii imesaidia sana, ni kwa sababu ni tiba ilikuwa ni ya kikundi na ni tiba ya mazungumzo na imefundisha vitu vingi. Mojawapo ni hasa ni kwa ajili mojawapo ni ile kuweza kushirikisha hali yako kwa wale watu walio karibu ili kupata msaada zaidi, kufundisha ufuatiliaji, umuhimu wa ufuatiliaji dawa na pia kupunguza ile kasi ya sonona na kuweza kuwa mchangamfu. Na hii tumeona pia hata baada ya kujifungua wamekuwa wachangamfu zaidi na wamelea watoto wao vizuri. Sasa leo tumekaa tumezungumza na tumealika watu wengi hasa wahudumu wa afya katika kuanzia ngazi ya zahanati na pia Wizara ya Afya, mwakilishi wa Wizara ya Afya alikuwepo, na tumezungumza hapa ili kuweza tuangalie ni kitu gani tunaweza tukakifanya tuweza kusaidia. Tumefanya hii tafiti ni hapa tu Dar es Salaam, sasa huko kwingine kuna kuwaje? Na tumetoa vitabu, kwa hivyo vitabu tumevikabidhi kwa wizara waweze kufuatilia mchakato na waweze kuangalia kama vitawezekana kutumika, basi tuweza kuvitumia fikia watu wengi zaidi katika nchi yetu.
Labda kwa hiyo asilimia ndio mmeipata kwa Dar es Salaam, si ndio?
Asilimia hiyo ya
Ya sonono umesema.
Kwa Tanzania kabisa tunasema general population ni asilimia 11, na ukiangalia kwa watu wenye maambukizi ya VVU hii sonona imekithiri, inaweza kaenda zaidi hata ya 48 asilimia.